Hongera. Kilichofanyika ni uzembe, uzembe wa wazi wazi. Timu ya ushindi haijawahi kubadilika hata siku moja. Kilichotokea leo ni uzembe ambao umepitiliza, na haya matatizo ndo yanajirudia. Huu ndo ubongo halisi ninavyokuambia. Ukisikia Mtanzania, ubongo ndo huu unaorudia siku zote. Namba moja, timu ya ushindi haijawahi kubadilika tokea dunia iumbwe.
Pengine ni rotation kuelekea katika mchezo
Rotation inafanyika baada ya kupata ushindi, ndio unakuja kufanya sabu watu ambao hawachezi. Timu ya ushindi iko jukwani. Timu ya ushindi iko jukwani. Wewe unakuja unachezesha watu ambao hawajawahi kucheza hata mechi moja, mechi hii ya leo. Kwa hiyo siku hii ya leo kilichotuangusha kwanza tu, no, narudia tena. Mashindano hayo Afrika ni mawili tu, AFCON na CHAN. Leo ulikuwa tunaweka rekodi kwamba tunamaliza mashindano tukiwa tunaongoza kundi na kushinda mechi zote. Umeelewa mpaka hapa? Lakini leo kilichotokea uzembe wa makocha umetusababisha leo tumepata sare. Maana yake nini? Tulia kwanza. Hii ni dawa. Tulia, hii dawa iende. Maana yake ni hivi. Haya ni mashindano makubwa. Tungeweka historia kwamba hivi katika kundi B la Dar es Salaam Tanzania tumeshinda mechi zote na anayekuja alikuwa anatuogopa. Afrika ya Kati leo wamepata sare mpaka wameshangilia. Ni uzembe huu.
Pengine tayari sasa imewekwa rekodi.
Na hakuna, naona nikueleza kitu. Hata kama tunaongoza kundi letu kwa tuongoze tukiwa tuna pointi zote 12 bila kupungua hata moja. Na wachezaji walikuwepo. Na siku zote timu ya ushindi huaga haibadilishwi. Wewe timu ya ushindi unaibadilisha. Sasa hii angalia matokeo yake. Wenyewe wanadai hivi. Mbona mnazidi kusogea huko jamani? Kaeni mbali.
Lakini hana uwezo wa kushinda.
Matokeo yako hivi. Matokeo yako hivi.
Yake ni ndogo.
Timu inaposhinda inaambukiza ushindi mwingine. Si umeelewa? Timu inaposhinda inaambukiza ushindi mwingine. Timu inapotoa sare inaambukiza sare nyingine. Timu inapofungwa inaambukiza kufungwa kwingine. Maana yake leo tumeweka gundu ambalo la kujitakia. Tungeweka first 11, hakuna mtu angelalamika. Tungesema leo tumetoa sare, tumezidiwa. Lakini wachezaji wako jukwani. Hii kitu imeniuma sana na sijaipenda kabisa. Tumeshindwa kuweka rekodi. Tumevuka lakini tumeshindwa kuweka rekodi. Tulikuwa tunataka hapo. Kumbuka tutakutana na Kenya au DRC Congo au Morocco. Timu hizi kati ya timu tatu. Kuna moja tutakutana nayo. Maana yake tungeshinda, oh tayari ungeingia na kioro. Lakini leo hii hata kama tumeshinda wanajua kwamba tunawezekana. Kama Afrika Kati ambayo kwa kibonde tunatoa naye sare, kila mtu kajipigia. Sasa wewe unategemea nini hapo?
Pengine unaonaje mwendo wa Stars sasa kwa
mbovu sana?
Eh?
Mchungaji, pengine ni kile ambacho kinazungumzwa kuwa kuondoa ile fatiki ya wachezaji mechi kadhaa mfululizo, ndio kile ambacho pengine Morocco hii leo alikuwa anakitengeneza, kuwapumzisha wale wachezaji ambao muhimu kuelekea kwenye mchezo ambao ni muhimu zaidi wa robo finali.
Uwezo kupumzisha mechi tatu. Wao wamecheza mechi tatu tu. Sizo tisa. Si mechi tatu tu.
Uliza mechi ya mwisho alicheza lini?
Alafu hizo mechi tatu sio mfululizo.
Mechi ya mwisho alicheza lini?
Hebu tulia basi bana. Mechi tatu sio mfululizo kwanza. Ni mechi tatu ambazo zinakupa muda wa kufanya nini? Wa kupumzika na kufanya mazoezi. Sio umeelewa mpaka hapo? Kwa nini leo imefikia hatua wachezaji wanakaa jukwani wakati mapumziko ni ya muda mrefu? Hii ndio ikisababisha watu wazidi kuwa fiti kwa ajili ya mechi inazidi kwenda. Lakini wao wanaweka benchi tena. Maana yake hapo hiyo wanakosea. Alafu kitu kingine, washabiki hao wanakuja kwa kuvutwa hawa. Hawa washabiki ni wa Simba na Yanga, timu ya taifa wajaje kabisa. Kwa hiyo matokeo ndio yanasababisha waje. Sasa wanategemea mechi yote robo finali, itabidi tuwavute tena kwa kamba kuwaleta. Tunapata wakati mgumu kuwaleta watu uwanjani kwa kupiga PA kwa sababu ya uzembe wa watu wawili watatu. Kwa sababu wa leo ni uzembe, kisheria wa leo ni uzembe, kilichofanyika leo ni uzembe kwa sababu wachezaji wapo, kwa nini usingeanza kuanzisha? Ndio swali linalokuja hapo. Je, wako injury? Hapana. Shida ni nini? Hakuna kinachoeleweka. Kwa hiyo mimi kwa ujumla sijapenda kitu ambacho kimefanyika leo.
Pengine alikuwa anajaribu kutoa nafasi kwa wachezaji ambao wameitwa na wana haki ya kucheza.
Tumeshindwa kuweka rekodi. Ndio wale walikuwa wanasemaje, timu ikishinda, timu ikipata matokeo, kipindi cha pili unaoingiza wale.
Lakini mchungaji, unazungumza nini mwenendo wa Taifa Stars kwa sasa hivi?
Mwenendo ni mzuri hata kama unaongoza, lakini rekodi ni kitu kingine. Rekodi inasemeje? Mbona mzidi kusogea huku mnataka nini? Rekodi inasemeje? Kwamba national team ya Tanzania imecheza mechi zote, imeshinda ikiwa inaongoza kundi. Full stop. Leo hii inaona kwamba Tanzania imecheza mechi tatu ameshinda, moja akatoa sare na Kibonde ambaye alikuwa Kibonde wa mwisho. Sababu wachezaji wenye uwezo walikuwepo. Shida ni nini? Walikuwa injury? Hapana. Shida nini? Nimewapumzisha. Sababu Nothing.
Mchungaji, hatujakuzoea unaanzaga na maombi leo.
Leo maombi hakuna. Leo nimekasirika, nasemaje? Huu ni uzembe. Kuna vitu vya Mungu, kuna vitu vya wanadamu wenyewe. Vingine wanadamu wanazingua, wanasingizia Mungu. Hii ya leo ni ya kwetu sisi wenyewe.
Mchungaji, mwambie mwandishi wa habari
Kwa hiyo kwa ujumla mimi siku ya leo sijapenda kilichofanyika siku ya leo. Na hii kitu sijirudie tena. Na leo wamejifunza. Na wabongo ndo tabia yao, ndio maana wazungu siku zote wanabaki kwenye national team kwa sababu ya vitu kama hivyo. Timu inayoshinda haijawahi kubadilishwa duniani kote.
Mchungaji, mimi nikutakia usiku mwema.
Timu inayoshinda wanakuja kubadilisha.
Shukrani sana.
Asanteni sana.
Asante sana.
Mungu awabariki sana.